Oe, bisho wa kijiji vipi? Mbona kama upo kwenye mitego hapa?
Babu naulizwa, sio jicho babu shingo feni uelewi au? Eh? Hao ndo namvizia mtoto wa tauni.
Nani? Nancy?
Ya.
Ana uwezo wa kupata nasi huyu? Nasi anavonata kama vile. Bichi boy vipi huyu?
Oh, anacheza, anacheza kabisa.
Kapotea kozi nini huyu?
Anacheza. Kasheshe kweli kweli hadi mwanangu.
Kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa langu.
Oa mchizi wangu Matumla.
Ush.
Huyu mshikaji aweza akampata nafsi, mimi nambetia huyu.
Sikia mwanangu. Mimi siwezi kutia hela kwa huyu mwanangu. Yaani huyu sitii hela kwa sababu watu kibao mwanangu na pesa zao wamebwagwa. Minyama inatupwa nje, mtoto kaluka. Huyu nani? Makoko mwanangu. Yaani umeona huyu? Hana tofauti na jeneza, mapambo nje, ndani mzoga, kuda deki. Unasemaje?
Kula hapo wenyewe. Unajua sema bisho tasomana.
Sikia mwanetu. Ficha kitego chako. Sikombiso, macho macho.
Vipi kwani kuna shida?
Hamna, mimi niko sawa tu. Vipi, umeshajiandaa tayari? Sawa, twende.
Ulisema unaitwa Makoko.
Joni. Makoko Joni. Vipi?
Kawaida ni sio jina lako la mwisho.
Makoko Joni.
Kwa siku kadhaa ambazo nimekufahamu, nimegundua si mtu wa kujichanganya sana na vijana, hasa wa rika lako. Vipi kwani kuna shida ama kuna kitu kisha kutokea baina yako na wao?
Hapana. Hakuna shida yoyote. Na hakuna kitu chochote ambacho kimeshawahi kutokea baina yangu na wao. Ila tu mimi kuna wakati napenda kuwa mwenyewe ili niweze kuyatathmini na kuyatafakari kwa kina maisha yangu. Kuna mtazamo ujue. Sio kitu kizuri kuwa connected na mtu ambaye mnapishana mitazamo sasa ya kimaisha.
Sawa.
Nancy, mimi nadhani nishajieleza kila kitu kinachonihusu dhidi yako. Lakini bado sijasikia ukizungumza lolote kuhusiana na yale niliyozungumza kwako. Naomba useme lolote basi.
Oa shikaji. Mnamuelewa yule mshikaji pale? Mbona kama anaokota kweli pale dodo chini ya mnazi?
Mimi nilishindwa kuongea pale tu kwa sababu nilikuwa na wasiwasi.
Kwa nini sasa?
Kutokana kila nikifanya mizunguko yangu nikipita pale lazima niwagumie. Yaani lazima niwakute. Kwenda kwa mwanangu anaokota pale ile bibie.
Hivi nyinyi mnadhani kawaida? Yule jamaa anasugua sana ujue. Basa Venus pale na mduka wake mkubwa tu na usafiri wa mchongo. Mtoto kachomoa, yani karuka. Ushaelewa? Sasa huyo Makoko nani? Mtoto wa mama. Mama yake kikasirika tu. Mzosi hali nyumbani mweupe. Unasemaje sasa?
Ah, mjomba, wewe mwenyewe pale mwenyewe si umesanda.
Nafasi nilipata basi babu, nimemsimamisha mtoto kanata, karuka, mapozi na wewe, nifanye nini sasa?
Mbona unanicheka?
Hapana, sikukucheka. Bali nimefurahi kuyasikia hayo uliyoongea. Tena umeongea kwa hisia kali kabisa.
Na hizo hisia sio kwenye sauti tu, ziko mpaka moyoni. Nakupenda sana Nancy.
Naweza kukuuliza swali kabla ya kujibu ombi lako?
Bila shaka niulize tu.
Unanihitaji kuwa mke ama unanihitaji kuwa mpenzi?
Oya shikaji. Lakini mapenzi yana maajabu yake, usikute jamaa hajatumia kizizi. Mtoto tu kamuolewa mwenyewe yule.
Acha ujinga mwanetu wewe. Sasa jamaa na kitu gani kusaidia sisi? Wa msisimu, unamuelewa mchizi kweli huyu?
Ah, mimi mnaona mnanitoa tu. Hebu niambieni kuhusiana na ule mchongo wa mchanga. Bosi anasemaje? Maana mfukoni nimeloa hadi sina hela.
Yule mzee bosi sasa tuambia kama mafundi wake wanazarura kwamba akirudi tutaenda kumalizia zile trip.
Njaa mwanangu haimpendezi mtu. Usikute mchizi mifuko midebweda kasawa hadi ile mikataba.
Ananuka shida.
Kiukweli sijawahi kukutazama kama mpenzi. Siku zote nikuangalia hapo namuona mke kwako. Amini, siko kwako kufanya mchezo. Niko very very serious na hiki nikisemacho.
Okay. Kama ndivyo sawa, nimekuelewa na nimekupokea pia.
Wow. Kweli? Sawa tu.
Hey, dada. Ah, sawa. Nahitajika home, so.
Sawa. Acha nikufikishe. Na mimi nitarejea nyumbani.
Furaha iliyopo moyoni haipimiki kwa mzani, wewe ndio ulofanya nijue furaha, kupendwa, kupendana. Akumbe mapenzi ni hadithi tamu, simuliaji akijua vyema. Nadekezwa kitaalam, sijaulizwa nasema. Imekwaje? Maswali kibao, kwaje? Imekwaje? Yani mimi na wewe tumependana. Imekwaje? Maswali kibao, kwaje? Wanauliza imekwaje? Eti mimi na wewe tumewezana.
Mama Tumla.
Karibu.
Bi mkuu yuko wapi kwanza?
Ai, tulikopo papa tunachambua mboga. Kaenda dukani, kaenda kununua vifaa. Kwa hiyo karibu.
Sawa. Ngoja nikusaidie kutwanga kidogo.
Mbona leo una furaha hivyo leo? Na sio kawaida yako. Kawaida yako au leo umepata kidogo huko pombe?
Mama.
Maana sio kawaida yako mwanangu.
Mimi wa kulewa? Mama yangu mimi kweli wa kulewa? Nilewe mimi?
Sasa umeshakunywa pombe. Maana sio kawaida yako mwanangu. Ukiwa yani hapa unakaa kimya, leo unaona mchangamfu, yani umechangamka baraa yani.
Yaani mama leo nikwambie kabisa, mimi furaha nilionayo leo. Yaani haita, yani sijui nizungumziaje kwa kweli. Kilichonifurahisha sasa.
Ehe, niambie.
Nitakujulisheni. Mimi namsubiri sana mama kwa hamu, maana yake mama kuna maneno alikuwa ananiongelea ya ajabu. Nafikiri saizi tamati yake.
Haya. Mimi
Vipi nikusaidie kazi au?
Wewe niache kwanza. Mimi nitatwanga. Naona leo una furaha kweli yani mwanangu.
Yaani leo hatari.
Na bwana, usiniwazie hivyo. Hebu weka imani kwanza juu yangu. Kwanza sasa andika unapata bwana. Tena bwana wa ndoa.
Ndio mnasemaga hivyo hivyo. Mwisho wa siku mkishamaliza tu misheni yenu mnatafuta pa kupotelea.
Usinihukumu kwa historia ulizowahi kuzisikia. Unajua binadamu tumeumbwa tofauti. Alafu imethibitika, palipo na bahari ndipo mito huelekea, palipo na maua mazuri ndipo nyuki hupenda kucheza. Lakini sasa hata sisi wanaume, palipo na warembo wazuri ndipo tunapopenda kuwa. Sasa naanzaje kukukimbia badala ya kukufuata mrembo wewe na ulivyo mzuri?
Acha kunijaza bana.
Amini, wala sikujazi. Amini hiyo. Tena sasa sipati picha hiyo siku uko ndani ya shela, mimi nimepiga kasuti kangu, alafu tunaambiwa zile nyimbo nzuri nzuri zile za harusi. Ila sasa nitawaambia wasipake makeup ili watu waweze kuona uzuri wako wa asili uliojaliwa na Mungu.
Awe makeup ni lazima. Kwa uzuri gani uliokuwa nao mimi kwa kutokupaka makeup? Watu si watanicheka mimi.
Ah, we watakao kucheka ni wale vipofu tu na matatizo ya macho wasioweza kuona na kutambua kitu kizuri.
Haya, kwa maneno tu sikuwezi wewe. Kesho nitaenda na dada kwa mjomba. Kuna jambo tunaenda kulifanya kule. So kama muda utaruhusu nitakuja nimuone mama.
Mama Makoko. Okay, haina shida, ila sasa kabla hujaondoka naomba tuwase.
Hamna shida.
Basi nikutakie usiku wenye heri na baraka kipenzi.
Na kwako pia kipenzi changu, nakupenda.
Asante. Nakupenda pia.
Usitaki kuniambia uko na mpenzi na Akida.
Dada, siwezi kuruhusu yaliyotokea kule mjini yatokee tena na huku. Kweli dada, niamini, naondoa shaka katika hili.
Wazai kumbe karudi mwanangu.
Ndio mimi nashangaa mwanangu.
Uko poa?
Yeah.
Fresh. Wasikiliza basi. Vipi?
Fresh.
Mzima.
Uko poa?
Ah, mshikaji wangu, naona umerudi design fulani hivi. Yaani kama umebadilika hivi. Sasa mimi naamini mimi na wewe tunaweza tukazungumza lugha hiyo tukaelewana lugha moja. Maana hata mchizi ulikuwa unalingana naye unamtegemea wewe Makoko. Sasa hivi ana chuma kipya. Mtoto mzuri wa kuitwa Nafsi. Mtoto namba 8 mashallah kaumbika yani. Hata ukimuona hivi utashtuka. Sasa huu ndio muda mimi na wewe sasa wa kuyazungumza, unasemaje?
Na wewe au sio? Unanata? Noma.
Ambao unaondoka kimya kimya.
Miausho tu mwanangu, de mwenyewe alipi wala nini? Ni mwenyewe matumla brand.
Blandi wapi umechekechwa muuni?
Au chui.
Odi. Wenyewe.
Karibu, tuko huku.
Sasa dada, mimi niko tayari kama nilivyokuambia, sitokawia kurudi.
Sawa. Hizo dawa zako umeweka vizuri lakini?
Ndiyo, ziko kwenye begi langu. Zile nilizochemsha ziko pale mezani, nitazinywa nikirudi.
Ila usisahau maneno ya mjomba. Hauruhusiwi kufanya kitu chochote mpaka umalize dawa zako.
Sawa, naelewa hilo ni muhimu sana.
Ah, kuwa makini.
Sasa.
Sitaki kuamini ule wimbo uliokuwa ukiuimba kila mara. Nakuja nakuja ndio umetimia kwa kweli.
Na wewe mwimbaji wa wimbo ndo niko hapa mbele yako. Sawa, labda sauti yangu ni kuvuruga. Ye picha pia.
Unajua unaweza ukaitazama picha lakini usikiamini kile unachokiona.
Sawa, unataka nifanye nini uamini kwamba ndo mimi mwimbaji wa wimbo?
Okay. Sasa cha kufanya fanya hivi. Imba ule wimbo ambao ulikuwa unapenda sana kuimba kipindi tupo wadogo. Kwa maana ule wimbo hakuna mtu yoyote anaojua zaidi ya yako wewe na mimi tu. Ukiimba hapo nitathibitisha kama kweli umefika.
Sawa. Sawa. Mama ni bebe mwanao nishachoka. Nataka kuenda kwa bibi Matipa.
Yeuaga pembe kidodo makopa na hadithi tamu amishagi kunipa.
Ongea basi na wewe.
Punguza pressure mama, maana nachotaka kuzungumza hapa ni kwa faida yako wewe.
Sawa, umeniita, nimesimama na kusikiliza.
Najua sasa hivi unaelekea kwa mshamba wako Makoko, lakini nataka nikwambie kitu. Huko unapoelekea wewe huko utaenda kujiumiza tu, kwa sababu mshikaji alikuwa na demu wake kitambo sana, anaitwa Wezae. Wewe alikuwa anakutumia tu kwa sababu alikuwa safarini, lakini karejea, karudi, wapo wote. Na ndio maana nakwambia mtoto mzuri kama wewe, udongo wa maka, rangi nzuri, njoo upoe kwa muuni. Kila unachotaka mimi nitakupa. Sipindishi lula. Na muuni akipenda, anapenda kweli.
Umemaliza?
Umeelewa? Da. Asimaini kabisa. Kazi ya Mungu haina makosa, kuda deki.
Oh, taswira imetanda giza, mbele sioni, maumivu yalopitiliza, kina kirefu shimoni, natamani niseme, ila namwambia nani? Vidole vyote kwangu sina thamani, dharau, kashfa, masemango, sina raha, amani, mawazo msongo, dunia imenigeuzia kishogo.
Oh, oh. Nimeanguka nani aniokote? Baba, naomba unitetee, sina mwingine ni wewe peke yangu, maumivu naomba unipepee. Kwa nini kila siku mimi